Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Ya ayuha nasu usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Qala Allahu ta'ala wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'din. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ad-dinu nasiha. Haya ndio maneno ya Allah. Allah anasema hivi, na wala msiyatamani yale ambayo Mwenyezi Mungu amewafadhilisha wengine juu ya wengine. Kuna watu Allah amewafadhilisha, kafadhilisha kwa ilmu, kafadhilisha kwa akili, kafadhilisha kwa mali, kafadhilisha. Kwa hivyo wewe Muislamu usitamani, kwa sababu ile husuda inakuja baada ya kujitamani. Ukitamani mwisho utaona Allah kapeleka fadhila mahali sipake, bora yako wewe. Kwa hivyo wewe itakujia fikira kwamba ni bora, ni bora, ni bora, kwa vyovyote huyu aanguke tu, kwa vyovyote huyu asifanikiwe tu. Husuda tu min indi anfusihim, ilizotokana na nafsi zao. Kwa hivyo utapata tabu na itakuwa mwisho utaingia motoni. Allah akimpa ilmu mtu basi wewe alhamdulillah. Allah akimpa mtu ufalme, akimpa mtu power, akimpa mtu atakachompa chochote katika fadhila zake, wewe usione kwamba fadhila hii imekwenda kwa mtu asiyostahiki. Kwa hivyo sasa ukaanza kuingia ndani ya vita, utaingia ndani ya vita, kumbe sasa unafanya amali za watu wa motoni. Muache Allah, mwachie Allah ampe fadhila anayemtaka. Na wala usimtie kwenye makosa. Maana yake ukifanya husuda ukaa sasa unapata tabu, hata usingizi hupati. Kama uko na wenzio sasa hamna nafasi, mnakaa kujadiliana na kufanya na kupembua mbali mambo mbali, lakini kwa sababu ya husuda tu. Sasa wewe itakuwa hukuyakubali maamuzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakuwa kama vile Ibilisi, utakuwa kama vile Firauna, hawakuyakubali maamuzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na utakuwa kama huyu sahaba aliyakataa. Sahaba aliyakataa ya Allah kwa sababu ya husuda. Aliona kwamba hapana, hii fadhila imekwenda kwa asiyestahiki. Pengine na yeye alikuwa na mtu wake, si bora ingekwenda kwa fulani au si bora ingekuja kwangu. Lakini alipofanya hivyo na akafahamishwa na Mtume, lakini maneno ya Mtume hayakumuingia. Na hii ndio hatari ya husuda. Mtu akiwa na husuda hayakubali maneno yoyote, yoyote hayakubali, yoyote hayakubali, na lazima ataleta balaa. Katika zama zetu hizi tuna mambo mengi ya kujifundisha. Tuna Muammar Gaddafi, walimuonea husuda nchi ile, wakaionea husuda wazungu na Wayahudi wakaona husuda, na watu nao kwa sababu hawana akili wakaingia upande wa Mayahudi, wakaingia upande wa wazungu, wakaisambaratisha nchi yao, wakamsambaratisha rais wao, na mwisho wakawa wenye kujuta. Nchi iliyokuwa imekaa imetulia, inajisaidia, watu wake wamo ndani ya fadhila kubwa, na rais wake anasaidia mpaka nchi zingine za watu maskini. Lakini kwa sababu ya husuda za Mayahudi, kwa sababu ya husuda za wazungu, na ilivyotokea hivyo raia wakaziunga mkono. Kwa hivyo na sisi tuangalie ndani ya nchi yetu, Mayahudi hawatupendi, wazungu hawatupendi. Kwa hivyo kama na sisi tutaunga mkono husuda hizi tutaziunga mkono, fulani hafai, fulani hafai, fulani hafai, fulani haiwezekani, haiwezekani. Kwa nini iweje? Wewe unasema kwa nini iweje? Mungu kashahukumu ile, unasemaje sasa? Wewe ulitaka iweje? Hivi wewe ukipewa unaweza kufanya hata robo ya kwake? Lakini husuda zimewaingia watu, husuda. Kwa hivyo na sisi tuangalie, hasidi hana huruma. Ndio maana leo unaona watu wanaingia, wanawaambia nendeni barabarani, nendeni barabarani. Waislamu wanaingia barabarani, watu wanaingia barabarani, halafu wao wanajificha, hawendi barabarani. Ni husuda.
Husuda wanaona vipi vipi vipi? Afadhali ingekuwa mwanamume, lakini mwanamke bana, imekuwaje haya? Ndio mawahibu ya Mwenyezi Mungu kampa. Allah ampa amtakaye. Usifanye husuda bwana, na hasidi hana huruma. Ndio maana leo unaona wale mahasidi nini walichokifanya Kenya. Mahasidi walichokifanya Kenya, waliwatia Wakenya ndani ya barabara, wakavunjwa miguu, wakavunjwa mikono, wengine wakafa, wao wako bado wako pembeni. Na hapa kwetu ndio hivyo hivyo, tutahadhari na mahasidi. Hawaridhiki, hawezi kuridhika, hawezi kuridhika. Kwa hivyo na sisi tunasema tusifuate mipango ya mahasidi. Hasidi ni amali ya motoni. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya Rabbi ij'alna min at-tawwabin waj'alna min al-mutatahhirin waj'alna min ibadika as-salihin. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa barik wa sallam.